Nikukaribishe sana mtazamaji kwenye kipindi chetu cha leo. Kuna vitu vizuri sana nimekuandalia kwenye sehemu yetu ya kwanza ya saiti. Leo tupo na Knauf Gypsum Tanzania, na leo wanaongelea kuhusiana na mifumo ya kufunga kwenye nyumba, mifumo ambayo unaweza ukajenga partition za gypsum, lakini pia unaweza ukajenga ceiling ya gypsum. Na pia tupo na Wahenga Aluminium, na leo kwenye kipindi cha ujenzi wanaongelea single glass. Ni namna gani unaweza ukatumia dirisha moja ambalo lina kioo kimoja na likafanya nyumba yako ikaonekana imara na ya kupendeza. Tutakuwa nao kwenye sehemu yetu ya kwanza ya site. Kwenye fahari ya nyumba leo tuko na mrembo anaitwa Elizabeth. Ni mtaalamu kwenye masuala ya deco na atatuambia kuhusiana na jinsi gani unaweza ukapamba nyumba yako kwa kutumia picha tu na nyumba yako ikaonekana ya kupendeza sana. Kipindi cha leo ni kizuri na ukaribisha sana katika kipindi cha leo. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia unaweza ukatembelea kwenye social media zetu, andika EAST Africa TV kwenye Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Lakini pia unaweza ukatembelea kwenye account yangu, andika Basilisa_John, utoe maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Karibu sana katika kipindi cha leo. Nikukaribishe sana mtazamaji kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na leo bado tupo na Knauf Tanzania, na siku ya leo tunaongelea kuhusiana na mfumo ambao Knauf wanautumia kuweza kuhakikisha kwamba unapata partition ambazo ni bora kabisa au unaweza kufunga gypsum yako. Sasa ni mfumo gani wanaotumia? Tuko hapa na Erika kukuambia ni jinsi gani Knauf wanafanya kazi yao kuhakikisha kwamba unapata seti nzima ya finishing bora katika nyumba yako. Bado tuko na watazamaji wa kipindi cha ujenzi na tunahakikisha wanaendelea kutumia bidhaa za Knauf. Kwanza kwa kwanza kabisa tuambie Knauf kwa bidhaa zenu zinapatikana wapi?
Bidhaa zetu sisi zinapatikana kwenye hardware yoyote iliyopo karibu na wewe. Ukifika pale ulizia bidhaa ya Knauf. Kama haipo, wasiliana na sisi kwa namba za simu zinazopita kwenye screen yako. Tulisema tunatengeneza bodi, tunatengeneza chuma, lakini tunatengeneza poda ya skimming. Kwenye hizi chuma, ni aina gani za chuma na jinsi gani unazipangilia ndivyo zinakupa mfumo au aina ya mfumo. Najenga ukuta. Najenga ukuta wa kawaida na nataka nitumie mfumo wa Knauf. Nafanyaje? Sasa pale unatumia chuma aina kuu mbili. Amini usiamini, mifumo yote unayoiona huko duniani ambayo imetumia partition, lugha ya kitaalamu waga wanaita dry wall systems, ni jumla kuu ya chuma mbili tu. Chuma ya kwanza ni chuma ambayo inafungwa kwa ajili ya kupokea chuma ya pili, ambayo chuma ya kwanza ni traki. Traki ni chuma hii ambayo inajengwa namna hii kwa ajili ya kupokea chuma ya pili, ambapo hii chuma ya kwanza inafungwa kwenda chini kote na kuzunguka juu kwa ajili ya kutengeneza kitu tunaweza tukakiita perimeter, sehemu gani ambapo ukuta wako utapita. Lakini chuma ya pili ni chuma ya stadi, na hii chuma ya stadi inafungwa kwa kusimamishwa kwa umbali wa milimita 600 au 610 kutoka moja kwenda nyingine kulingana na ukubwa wa bodi. Sasa huu mfumo utatumika kutengeneza aina ya partition. Okay, so kwenye mifumo ya dari tuna chuma aina kuu tatu. Hizi chuma tatu ndizo ambazo zinatumika kwa pamoja ili kukamilisha mifumo. Sasa kwenye dari, chuma ya kwanza kabisa unayoitumia inaitwa L-angle. Inaonekana kama hivi. Ukifika dukani utaitambua kwa sababu yenyewe iko kama ina shape ya L. Sawa? Hii chuma inatumika kwa matumizi mawili unapokuwa darini. Hii kwanza ni kama suspender au supporter, kwamba kwenye makenchi kule ulipofunga ili ufikie kwenye ile height au ule umbali ambao dari yako unataka uwe, hii chuma hii ndio itakayokuunganisha dari lako la chuma na yale makenchi. Lakini vile vile hii chuma inatumika kufunga perimeter, yani sehemu gani ambapo dari lako lote litafanya nini, litapita. Hii chuma ndo kazi yake. Baadaye unakimaliza kutumia hii chuma, utatumia chuma ambayo ni main channel. Main channel mafundi wengi tumezoea kuita main C. Kazi ya main C ni kuunganisha hii L-angle au hizi suspender pamoja na faring channel yako. Lakini main channel huwaga zinafungwa kuendana na urefu wa chumba. Kwa hiyo hizi utazifunga kuendana na Urefu wa chumba, alafu utazifunga kwenye umbali ambao utakuwa unatokana na jinsi gani ambavyo site yako inaonekana. Alafu utakuja kwenye chuma ya mwisho ambayo ni chuma ya faring. Chuma ya faring channel kama unavyoona ina masikio, lakini vile vile ina mgongo huu ambao kazi yake ni kubebea bodi. Sasa hizi chuma zote hizi kwa pamoja ndo zinatengeneza mfumo aina ya omega.
Labda Erika, kwa kumalizia, ungetuambia labda faida za kutumia chuma kutoka Knauf ni nini, tofauti labda na mtu angetumia mbao au angepiga tofali.
Unapotumia chuma ni haraka sana. Chuma zetu zinakatwa kwa urahisi mno. Chuma zetu zina coating ambayo inazizuia zenyewe zisipate kutu. Chuma zetu pia vile vile zinasaidia wewe kufanya kazi yako kwa flexibility, kwa maana kwamba unaweza ukakunja ukatengeneza maduara, ukatengeneza nusu duara, ni rahisi kutumia. Na vile vile haziliwi na wadudu wala hazitakaa zipinde. Umeona? Lakini vile vile chuma zetu zinakuja kwa urefu wa mita 3. Kwa maana kwamba hautahitaji kukata vipisi vipisi vingi sana site. Ni mara chache sana ambapo utahitaji kukata chuma yetu. Lakini vile vile chuma zetu sisi zinapatikana, zinatengenezwa hapa hapa na kiwanda cha Knauf Gypsum Tanzania. Kwa maana hiyo ni rahisi kwa wewe kuipata. Unene wa chuma yetu sisi ni kama milimita 0.5 ambao ni tofauti na zinazopatikana huko madukani zingine. Inamaanisha nini? Inamaanisha chuma yetu ni imara lakini ni nyepesi. Kwa hivyo ni rahisi sana kupata matokeo mazuri ukiwa unatumia chuma zetu na ukiwa unafanyia kazi chuma zetu, tofauti na unapotumia tofali na mbao.
Uko vizuri bwana. Eti watazamaji, maelezo ya kiinjinia haya.
Karibuni sana.
Yuko vizuri mtaalamu wetu leo hapa.
Karibuni.
Naamini unapotaka kujenga nyumba, umefika pale Knauf, anakupa ushauri hivi, nyumba yako inakamilika faster. Na ujenzi wa mfumo mimi mwenyewe nimeuona ni rahisi sana, wala utapishana na mafundi, wala nyumba yako itachukua miezi 5, 10, hapana. Ndani ya mwezi mmoja kila kitu tayari, mpaka skimming unakabidhiwa nyumba yako. Hongereni sana.
Asante sana, karibuni.
Asante sana. Tena hapa tupo kwenye site nyingine tena kwa ajili ya kuonyesha ubora wa kazi ambayo inafanyika ya Wahenga Aluminium. Hii ni moja kati ya nyumba ambayo imeweza kujengwa madirisha na Wahenga Aluminium Limited ambao wanapatikana Tabata Kinyerezi mwisho. Na hapa tuko katika nyumba ambayo mmetengeneza single glass au ni tunasema ni kioo kimoja, si ndio? Ehe, sasa kwanza tuambie Wahenga Aluminium kwenye upande wa madirisha mnatengeneza madirisha ya aina ngapi?
Tunatengeneza madirisha aina tofauti ya tukimaanisha wazi kwamba kwa aluminium tuna madirisha aina mbili. Kuna single glass alafu tuna double glass. Hii unayoiona hapo nyuma ni single glass.
Okay.
Ndio.
Na single glass ambayo imetengenezwa kwenye hii nyumba ina sifa zipi kwanza?
Single glass iliyotengenezwa kwenye hii nyumba, sifa ya kwanza ni uimara. Sisi tunazingatia sana uimara wa kazi zetu, ubora wa kazi yetu ndio ambayo unapelekea kuuza kazi zetu kwa wateja wetu. Aluminium iliyotumika hapa ni size ya sentimita 10 ambayo ndio size ya mwisho kwa maana ya aluminium. Kwa mteja wetu tulimtengenezea dirisha hilo ili kuhakikisha wazi kwamba anapata kilicho bora.
Okay. Labda utuambie tofauti kati ya sentimita 10 na sentimita 8 ni nini na faida yake ni nini kwenye nyumba?
Tofauti kwanza, kama ulivyosema, sentimita 10 na sentimita 8, maana yake ni kwamba moja ni kubwa zaidi, moja ni ndogo kidogo. Lakini tofauti nyingine ni unene wa ile chuma.
Okay.
Sentimita 10 ina unene wa milimita 2. Chuma yenyewe, aluminium yenyewe ina unene wa thickness, tunasema labda kwa lugha ambayo pengine wengi wameizoea ni milimita 2. Kwa maana nyepesi ni chuma imara zaidi ukilinganisha na sentimita 8. Sentimita 8 ni ndogo kidogo ukilinganisha na sentimita 10. Kwa maana hiyo dirisha lako ukitengeneza kwa chuma ya aluminium ya sentimita 8 ya sentimita 10, ina maana ni imara zaidi ukilinganisha na sentimita 8.
Mtazamaji, hao ndio Wahenga Aluminium, na kwenye kipindi cha ujenzi tunahakikisha kwamba unatumia huduma ambayo ni bora kabisa. Nimekuletea Wahenga Aluminium kwa sababu ninaamini kazi yao ni njema sana, na ukiitumia kwenye ujenzi wa nyumba yako, basi usalama wa dirisha lako, usalama wa nyumba yako ni 100%, lakini pia ubora wa dirisha lako pia ni 100%. Wanatumia chuma kizuri, lakini pia wanatengeneza dirisha kwa viwango vinavyokubalika. Vipi kwenye upande wa milango ya chooni, bafuni pamoja na vioo? Je, mnatengeneza?
Ndio, milango tunatengeneza kulingana na matakwa ya mteja, japo wazi kwamba sisi tunampa ushauri wa kiufundi. Tunatengeneza milango kama ilivyo aluminium kwa kutumia PVC na kwa kutumia vioo, lakini sio tu vioo, tuna aina nyingine ya material ambayo inaenda kuwekwa kwenye huo mlango, inaitwa Alucobond. Hiyo Alucobond ni sehemu ni waterproof ambayo haiathiriki na jua, haiathiriki na maji au unyevu wa aina yoyote. Kwa mfano mlango wa bafuni. Bafuni ni eneo ambalo mara zote linakuwa na hali ya unyevu, kwa maana watu wanaenda kuoga na matumizi mengineyo. Sasa ukiweka ile Alucobond ni rahisi kusafisha, lakini pia yenyewe haiathiriki na ule unyevu. Kwa hivyo uimara wake ni wa kudumu. Pia mteja tunatumia vioo kwenye kutengeneza milango ya mabafuni ambavyo vioo hivi havionyeshi. Vinaweza kupitisha mwanga lakini havionyeshi. Huwezi kuona wewe ambao unatoka nje kuona ndani kuna nini. Kama mtu anaoga huwezi kuona. Utasikia labda kama ni kuna mtu yupo ndani lakini huwezi kuona taswira yake. Kwa hivyo ni vioo na Alucobond tunatumia kwenye utengenezaji wa milango.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, hao ni Wahenga Aluminium, wanapatikana Tabata Kinyerezi, mwisho karibu kabisa na kanisa Katoliki. Kama unaelekea Mbezi, ndipo kushoto kwako utawaona Wahenga Aluminium. Utaona bango kubwa limeandikwa Wahenga Aluminium pale, lakini utaona pia madirisha mengi na kazi za kutengeneza madirisha zinaendelea hapo kila siku kuhakikisha kwamba wateja wote wanaofika pale Wahenga Aluminium basi wanapata kazi zao kwa wakati. Kitu kingine nimekiona pale ofisini Wahenga ni kwamba mmetengeneza ceiling kwa kutumia vioo. Ehe, hem tuelezee hii, wateja wanaweza kupata huduma hii?
Ndio, tunafanya huduma zote zinazohusiana na vioo. Tunaweza kumtengenezea mteja dari ambayo ndio hiyo ceiling kwa kutumia vioo tupu. Tunaweza kufanya shop front, yani kwa maana ya kutengeneza eneo la mbele ya biashara lako, iwe ni duka, iwe ni ofisi au iwe na chochote ambacho wewe unataka kukionyesha kama showcase, tunatengeneza. Tunatengeneza pia makabati aina mbalimbali. Tunatengeneza shelves ambazo zinatumika kwenye maeneo ya maduka ya madawa, maeneo mengine ya biashara tunazitengeneza. Kwa hivyo kwa yoyote ambayo mwenye uhitaji wa kutengeneza ceilings, kutengeneza makabati, lakini pia kufungiwa vioo kwenye mfumo wowote ambao amewahi kuona au hajawahi kuona, tunamkaribisha ofisini kwetu Wahenga Aluminium, tutampa ushauri, tutampa bei nafuu ambayo anaweza kuilipa. Tunamshauri pia na tunamrahisishia mfumo wa malipo, anaweza kulipa kidogo kidogo au kulipa kwa installment kwa lugha ambayo imezoeleka.
Nikushukuru sana Komba.
Asante.
Karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi.
Tunakukaribisha Wahenga Aluminium kwa kazi nzuri za bei nafuu zenye ubora uliokithiri.
Shukrani.
Shukrani.
Nikukaribishe sana mtazamaji kwenye sehemu yetu hii ya fahari ya nyumba, na leo nina kitu kizuri sana kwa ajili yako na urembo wa nyumba ambao ni mzuri. Unaweza ukaremba nyumba yako kwa kutumia picha. Sasa hivi picha zile za kizamani tunachana nazo, kuna picha mpya, na hapa tuko na Elizabeth atatuambia sasa hivi sokoni kuna picha za aina gani, na yeye kama mtaalamu wa masuala ya urembo sasa hivi sokoni anatumia picha za aina gani kupendezesha nyumba za watu.
Za kwako.
Poa kabisa.
Kila tukikutana una vitu vipya. Na sasa hivi kwenye urembo wa nyumba, hasa kwenye upande wa picha, tunataka kujua, je, picha zimebadilika au bado tuko kwenye ule mfumo wa kizamani?
Hapana, hatupo kwenye mfumo wa kizamani kwa sababu picha kila mara vitu vya deco vinakuwa vinabadilika, vinabadilika, vinabadilika. Saizi kuna design mpya pia za picha, kuanzia printing hadi frame, kila kitu.
Okay. Sasa katika urembo wa picha, labda mimi nikiwa na nyumba yangu, nahitaji kuweka picha wapi?
Picha unaweza ukaweka kwenye nyumba, kwenye corridor, unaweza ukaweka sitting room, nyuma ya makochi, inategemea na uwazi wa nyumba yako jinsi ulivyo, yani ukuta, jinsi kuta zako zilivyo. Kwa sababu kuna mwingine kuta zake ni chache, kwa hiyo ina maana anaweka sehemu ambazo ni sehemu ambazo ni chache, yani anakuwa hana kuta nyingi za kuweka picha. Lakini unashauriwa hata wakati unajenga nyumba, wakati unaonana na yule ambaye ni tuseme ni engineer, lazima awe anakubakizia sehemu za ukuta, kwa sababu picha pia ni kitu kimojawapo kinachopendezesha nyumba. Kwa hiyo huwezi ukaweka tu madirisha kila mahali kila mahali bila sehemu zile za kuweka picha.
Picha ambazo uko nazo hapa, labda utuambie ni picha ambazo mtu anaweza kupamba wapi?
Picha tulizonazo hapa dukani unaweza ukapamba, kuna picha za sitting room, kuna picha za jikoni, tuna picha za dining, tuna picha za kwenye corridor, tuna picha nyingine ambazo unaweza ukaweka pia chooni. Yaani sehemu yoyote ambayo inaweza ikakaa picha.
Kuna picha za sebleni, kwani hizi picha zinatofautiana?
Picha zinatofautiana. For example, kuna picha unakuta ina kikombe yenye maziwa, huwezi ukaweka sebuleni. Unakuta ile picha ni lazima ikae jikoni. Kwa hiyo kuna picha ambazo ziko na ambazo ni picha ambazo ni za kawaida, zile ambazo zina picha za kawaida ambazo hazija identify kwamba labda ina glass sijui na nini. Yaani zile picha obvious lazima utaziweka dining. So dining na jikoni ndio sehemu ambazo zinahusika na mambo ya glasi, uma, vitu kama hivyo.
Picha kama hizi naona zina urembo. Picha tayari yenyewe ni urembo, lakini na yenyewe pia imeongezewa urembo. Hizi ni picha za aina gani?
Picha tulizonazo hapa, tuna picha za kwanza, tuna picha ambazo ziko mnaita triangle na kuna za round, ndio aina za picha ambazo ziko. Na picha ziko kuna picha stone, kuna canvas, aina hizo sasa. Kuna canvas na kuna handmade painting. Sasa hizi naweza nikaonyesha mfano. Kama hii ni handmade painting, sawa? Inatengenezwa kwa mkono, yani maana yake ni mkono inatengenezwa, ndio maana iko hivi. Lakini hii ni canvas ambayo inatengenezwa kwa kuprintiwa tu na mashine. Hizi hapa ndio picha ambazo ni tunaziita za stone picture, ambao sasa hii hapa ndo ambayo imeteka ulimwengu wa, imepoteza ulimwengu sana sana wa picha hii hapa ya canvas. Imepoteza, huyu hapa ndo amekuja kumziba.
Kwa hiyo huyu ameongeza urembo kidogo.
Yes, huyu ameongeza kwa sababu amewekewa some glitters. Yaani kwa hiyo ukiziweka sana sana chini ya taa zinakuwa zinang'aa, yani usiku taa, yani picha inang'aa. Unaona hapa ni mchana inang'aa, lakini angalia taa ikimulika inaendelea kung'aa zaidi. Kwa hiyo inakuwa ni tofauti na unapoweka picha kama hii ukutani. Yaani unaona kabisa ni vitu viwili tofauti.
Okay. Na picha za namna hii sasa ambazo zinang'aa hivi unaweza ukaweka maeneo gani?
Hizi unaweza ukaweka sitting room, unaweza ukaweka dining, unaweza ukaweka kwenye corridor pia unaweza ukatumia.
Okay. Na kwenye picha sasa, mara nyingi picha za familia na zenyewe mtu anaweza akazipamba maeneo gani?
Picha za familia mara nyingi sana zinatakiwa zikae kwenye kiengo ambacho mtu anapoingia ndani anakuwa anaziona, ninakutana nazo, kwa sababu ile ina maana inaanza kukuonyesha this is family. Yes.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, hizo ndio dondoo chache za urembo wa picha ambazo mtu unaweza ukazipata kwenye nyumba yako. Lakini kuachilia mbali picha, sasa hivi kwenye urembo wa nyumba bado kuna deko zingine ambazo mtu anaweza kaweka ukutani kwake kuachilia mbali picha.
Kuna deko kama za chuma kama zile pale, unaweza ukazirembea, yani kuliko ujaze nyumba nzima picha, unaweza ukaweka some deko za chuma ambazo zinapendeza kabisa kwenye ukuta.
Picha. Oh. Na upande wa vioo?
Upande vioo it depends sasa, maana kioo kinatakiwa kinapokaa kioo chini kwa kuna console table ama buffet table. Ni tofauti na deko za chuma. Deko ya chuma inaweza ikakaa stand as yenyewe, ika stand basi na ikapendeza.
Na kwa kumalizia, sasa hivi kuna mfumo sasa hivi ambao watu wanatengeneza nyumba zao wanaweka hizi mold. Umeziona hizi Elizabeth? Kama hizi hapa. Sasa hizi ni sahihi unapojenga nyumba kuweka picha katika maeneo haya au?
Yes, ni sahihi kwa sababu hizi molding kuna nyingine zinapigwa juu. Zile zinazopigwa juu ndo zinazotakiwa ziwekwe picha na zinaleta muonekano mzuri sana ndani.
Okay. Lakini za chini hapana.
Za chini huwezi kuweka picha.
Hazinogi.
Hazinogi, hazipendezi kwanza. Yani is not formal kwanza.
Okay.
Yeah.
Hizo ndio dondoo chache. Nakushukuru sana. Shukrani sana kwa kutukaribisha hapa Perfect.
Karibu tena jamani, karibuni sana.
Asante sana. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, nakushukuru sana kwa kuwa nami kwenye kipindi cha leo. Tumeweza kuona vitu vizuri sana. Wiki ijayo katika kipindi cha Ujenzi tutakuwa hapa na Tanfix Quality Choice wakikuelezea ni jinsi gani gundi ya Tanfix inaweza ikatumika kwa ajili ya kujengea tiles. Lakini pia tutakuwa na Wahenga Aluminium wakituelezea ni jinsi gani pia wanafanya kazi nzuri sana ya madirisha pamoja na milango. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa EAST Africa TV. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia unaweza ukatembelea kwenye Instagram, andika EAST Africa TV, kwenye Twitter, Facebook pamoja na Instagram. Na tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John, utoe maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha Ujenzi. Vitu ni vizuri kwenye kipindi cha Ujenzi, usikose kuangalia kipindi kitakacho kuja wiki ijayo.